Kusema tu ni kwamba miundombinu ya umwagiliaji katika bonde la Saninga itarekebishwa. Mheshimiwa Waziri pamoja na mkurugenzi idara ya umwagiliaji watakuja kutoa maelezo zaidi. Lakini kuna mambo ambayo nilitaka kidogo niyaweke sawa kuhusu suala la kutelekezwa hili bonde. Inabidi tukubaliane kabisa hapa mbele ya serikali yetu ya mkoa kwamba sisi wakati tunakuja kurekebisha miundombinu inabidi tupate orodha ya wakulima halisi ambao wapo katika bonde, ili baada ya kusha kujenga miundombinu ya umwagiliaji wakulima hao tuje kuwarudishia shamba zao. Kwa hiyo hili zoezi inabidi lifanywe mapema na liwe sahihi, kwa sababu ploti zimeshakatwa, zinajulikana idadi yake na wakulima wake. Kwa hiyo tupate idadi sahihi ya wale watu, ili msije mkaingiza watu wengine ambao hawana mashamba wakati tunarudisha ikaja ikawa shida. Hilo inabidi tuliweke kwenye akili mapema. Lakini kuhusu suala la bwawa na kisima, wakulima wengi wanapenda sana visima, lakini visima vina changamoto kubwa. Na changamoto ya masuala ya visima inakuja kwenye gharama. Gharama za kuendesha kisima zinakuwa ni kubwa. Inatakiwa kila mkulima achangie. Pale Ole Dodeani tuna kisima sisi. Pale kisima kikiwashwa kwa siku moja kile kisima kinatumia shilingi 80,000. Miezi mitatu ikimaliza shilingi milioni 10 zinakuwa zipo, wakulima wameshazichanga. Sasa kwa kuliona hilo, sisi katika bonde la Saninga tuna bwawa, lakini pia tuna kisima. Tunahisi sisi tukiliimarisha lile bwawa, tukilijenga tena upya, lakini tukiimarisha kisima chetu pamoja na mitaro, basi hakutokuwa na haja ya kuchimba kisima kingine. Lakini tukikichimba kisima kingine, kama itakuwa ipo haja, tuwe nayo hayo mambo akilini kwamba serikali ikishakuletea umeme, ikishakuchimbia kisima, jinsi gani utayatoa yale maji kutoka kwenye kisima uyaingize kwenye mitaro wakati wa msimu wa kilimo ni juu yako mwenyewe mwananchi. Serikali kazi yake pale inakuwa imemaliza. Kwa hiyo likitokea hilo, inabidi mjipange kwamba tuna visima viwili na bwawa letu, lakini kwa msimu baada ya shilingi milioni 10 kama Dodeani, basi angalau pengine zitahitajika shilingi milioni 4. Milioni 4 zile zinatoka mfukoni kwenu, si mfukoni mwa serikali. Kwa hiyo mwanze kujipanga mapema. Lakini tunahisi bwawa lililopo likitengenezwa pamoja na kisima kingine kilichopo, kisima kilicho pale kikitengenezwa vizuri na mitaro, basi tuna imani kwamba maji yaliyopo yanaweza kumwagilia eneo hili la hekta 16. Kwa sababu wenzenu, kwa mfano weni, kuna bwawa tu, lakini wana eneo kama la kwenu la hekta 16 na wanakwenda msimu mzima, ukiachana na zile changamoto za kihali ya hewa ambazo zinajitokeza. Kwa mfano, kuna kama mwaka uliopita mvua zilichelewa sana au hazikuwepo, zile hatuwezi kuiepuka, kwa sababu hata hayo maji ya kisima nayo katika kiangazi kikuwa kikubwa, nayo si guarantee kwamba mtapata maji, kwa sababu maji ya kisima ni maji haya haya ya mvua yanakwenda zake ardhini. Kama kukitokea muda mkubwa kama hakuna mvua, nayo yale kule yanapungua. Tukiyachukua sana, maana yake tunaweza tukavuta mpaka chumvi.